Ebana, muunganiko wa show za Harmonize ambao unafahamika kama Harmonize World Tour ambao ulimfanya yeye aweze kuondoka nchini toka Septemba 2 kwenda nchini Marekani ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuzua gumzo sana na imeweza kuambatana na vitu vingi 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 ambavyo baadhi yake nimeshakusogeza navyo, vikiwemo vile Harmonize kutembelea maduka ya Versace pamoja na Michael Kors, ikiwemo kutembelea mgahawa ambao unauza mpaka vibamia huko nchini Marekani, lakini pia Harmonize kuweza kutuzwa hela nyingi. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vimeambatana, lakini this time around inabidi umfahamu huyu mtu ambaye anafahamika kama Caribbean Girl, moja kati ya watu ambao wameshaonekana na Harmonize sana. Sasa kuna siri ambayo nataka nikufichulie this time around kuhusiana na Caribbean Queen pamoja na mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Namzungumzia CEO wa record label ya WCB, I mean ya record label ya Konde Music Worldwide, samahani jamani, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide ambaye alijiunga na record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Suze Chibudi Chibudenga sema kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Father Abraham, lakini wengine wakipenda kumuita Nasibu Isaac Juma kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Alijiunga na record label yake toka mwaka 2015, lakini akaamua kujimultiply by zero mwaka 2019 kwa maana ya kuondoka katika record label hiyo, na ndo akaanzisha record label ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimehappen this time around kwenye tour yake, lakini kikubwa tutaangazia swala ambalo linamuhusu mtu mzima Caribbean Queen. Naenda kusogeza na story nzima mwishoni mwa video hii. Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu yameandikwa subscribe. Utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na utakumbuka kwamba tumeshajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukizi unlock from January to December, from Monday to Sunday. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Bana, kabla sijaenda mbali, napenda kutoa shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea 256 Uganda tumekuwa tukiona the way ambavyo mna show love kwenye comment section. Lakini wanetu kutokea Rwanda na Burundi pia mmekuwa mnatupenda sana na mnatuwekea comment zenu kwenye comment section, bila kuwasahau wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Ukiweka comment yako baadaye nakujaga kuwapa shout out wanetu ambao wameweka comment kwenye comment section na wapa credit zao hewani. Bana, hii sisi inatufanya tujifeel more energetic na tunajifeel motivated kwenda kupiga hii mzigo na kuweza kufikisha kile kitu ambacho unakuwa unastahili kukipata. Bana, siku kadhaa zilizopita imesambaa picha ambayo ilionekana Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara Tanzania akiwa anakabidhiana kitu na msichana ambaye wengi hawakuweza kumfahamu kutokana kwamba Harmonize hakuposti picha hiyo na hakumtagi msichana huyo. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ni msichana gani, lakini mapema hii leo ameweza kuposti kipande cha screenshot ambacho kinaonyesha kwamba yeye mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ataenda kufanya show yake Boise, na alivyo screenshot ilikuwa inaonekana kwamba imepostiwa na mtu mzima ambaye anafahamika kama Caribbean Queen, yani ile Queen inaandikwa QWN, Caribbean Queen. Sasa watu wengi wameweza kuhoji kwamba Caribbean Queen ambaye ameposti show ya Harmonize ni nani, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba tumeamua kwenda mbali na kuamua kumfuatilia huyu Caribbean Queen ambaye alionekana siku za nyuma akiwa kwenye picha ya pamoja na mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara Tanzania, na walionekana wakikabidhiana kitu fulani ambacho kilisemekana kwamba ni pesa. Sasa kikubwa ambacho kimefanyika ni kwamba tumeamua kwenda mbali mpaka kufika kwenye ukurasa wa mtu mzima Caribbean Queen, yani kitendo tu cha Harmonize kuweza kupost screenshot ambayo inamuonyesha yeye wabongo wengi walikuwa wameshamrukia mpaka kwenye account yake. Lakini kikubwa ambacho inabidi kifahamike ni kwamba inaonekana ni Mtanzania kutokana ni ya kwamba ameweka bendera ya Tanzania kwenye description yake, lakini pia anaishi huko Boise Idaho. Sasa anakwambia ni kwamba kwenye description yake ameandika kwamba Harmonize live in Boise, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba amepost ile poster kama Harmonize ambavyo ameweza kui screenshot na ameweka link ya watu kwenda kutafuta hizo tiketi. Watu wengi wameweka comment zao kwenye comment section. Mtu ambaye anafahamika kama Monge 3 kasema oyo, lakini Baiko Elos Tanzania kasema tembo. Official Baleatizo kaweka emoji za fire, lakini za Ramadhani wa Ilala kaweka emoji za tembo. Bontown Official kasema Jablanti mzee baba, hii wapi? Tupeni maelekezo TZ ama huko huko majuli tuzidi kuwakela watu. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu kasema jeshi.
Huyu kasema Vizidayo kama za fire. Kwa hiyo huyu mwanadada Caribbean Girl anaonekana ni promoter ambaye amesimamia mchongo mzima wa kuweza kumpeleka mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar sehemu ambayo inafahamika kama Idaho, ambapo tiketi kwa kawaida kwa watoto zinauzwa $20, lakini pia kwa VIP zinauzwa $80, lakini GA zinauzwa $30. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo show ya Harmonize kiingilio kitakuwa ni kikubwa sana na mambo mengi yataweza kuendelea. Bana, ambacho nategemea kwamba una maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kikubwa usisahau kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Bana, kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na yale mainfotainment yote makali utakuwa unayastahili kuweza kuya access. Sasa I told you kwamba sisi waga hatuwezagi kuondoka bila kuwapa shout out wanetu hewani ambao wamekuwa wakishow love now and then. Tumekuwa mkitokea comments zenu kwenye comment section. Sasa nawasoma wale ambao wametokea comments zao wakiwa wa mwisho. Shout nyingi ziende kwa Con Ouma, shout nyingi ziende kwa Ndekele Aus, lakini Mtoto Media, Kidrava ni Msodoki, Matthew Matayo, lakini Jacob Sijia, lakini shout nyingi ziende kwa Hanani Ali, shout nyingi ziende kwa Emmanuel Habimana Glass, lakini shout nyingi ziende kwa Fatuma Kipita, shout nyingi ziende kwa East Veins, shout nyingi ziende kwa Naima na Joe, shout nyingi ziende kwa Hawazi Sambura, lakini shout nyingi ziende kwa Shehalu, shout nyingi ziende kwa Maharawai, shout nyingi ziende kwa Frederick Matiku, shout nyingi ziende kwa Abuzo Khan, shout nyingi ziende kwa David Ezekiel, shout nyingi ziende kwa Grace Mwakarukwa, na shout nyingi ziende kwa Oman Oman, shout nyingi ziende kwa Aslay Nzungu. Hawa ni watu ambao wanaweka comments zao kwenye comment section ya page yetu. Kwa hiyo na wewe baada ya video unaweza ukatokea comments zako kwenye comment section, baadaye tutakusoma kwenye next video. Shout nyingi ziende kwa Francisco Umbeto, shout nyingi ziende kwa Wildivani Mush. Hawa ni watu ambao wamedondosha comments zao kupitia katika comment section ya ukurasa wetu. Sasa kikubwa, in case you don't know, ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar bado anaendelea na ziara yake ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hiyo show ataifanya Boise huko Idaho, na ni Septemba 23 Las Vegas, lakini Oktoba mosi New York, lakini pia ikumbukwe Oktoba 9 Los Angeles, Oktoba 15 atakuwepo Idaho, lakini Oktoba 22 atakuwepo Minnesota, Oktoba 23 atakuwa Syracuse New York, na ataendelea kutangaza tarehe za yeye kuweza kufanya show ambayo tunafahamu pia kwenye muunganiko wa ratiba ya kwanza alikuwa ameunganisha mpaka kufanya show yake hapa Afrika, na hiyo alikuwa ameipanga tarehe 8 Januari 2022 na alipanga kuifanyia Sierra Leone. Kwa hiyo ambacho nakitegemea kikubwa, mimi nategemea kwamba na maoni yako utaweza contribute maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa mimi na sign out. Boom shakalaka.